Tumeshuhudia utiaji wa saini wa hati ya mkataba wa nyongeza, Addendum of Memorandum of Agreement, ambapo kampuni ya Vodacom Tanzania imekuwa sasa rasmi ni sehemu ya consortium, hali inayoonyesha ushirikiano uliopo kati ya sekta binafsi katika kufikisha huduma za mawasiliano kwa wananchi na kuchochea ukuaji wa uchumi hapa nchini.
Mimi naitwa Olaf Mumburi, ni mkurugenzi wa sheria wa Vodacom Public Limited Company. Hapa leo sisi Vodacom tumesaini mkataba wa nyongeza kwenye mkataba mama ambao ulikuwepo kati ya initial consortium members ambao walikuwa ni Airtel, Tigo na Zantel.
Na sasa tunamkaribisha rasmi Vodacom ashirikiane na serikali na wenzake kuhakikisha kwamba hizi huduma zinafikia wilaya zote na kuhakikisha kuwa uwezo wa kutosha wa kutoa mawasiliano kwa ubora, gharama nafuu na uhakika.
Leo Vodacom imekuwa memba mpya wa consortium ya Fiber Telecom Operators. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba sisi kwa kushirikiana na makampuni mengine tunajenga miundombinu ambayo itaongeza kasi katika kupeleka mawasiliano sehemu mbalimbali nchini, mawasiliano ya data sehemu mbalimbali nchini.